Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much guys, I really love you. Mimi hata before niseme kitu yoyote guys, kuna watu walikuwa wanasema maybe you are against the IPOA officer. Guys, mimi for now nimesema sitaamini mtu yoyote, sitaamini mpaka mission ikuwa accomplished kabisa kabisa, as in kila kitu iko imeisha. Juu for now hakuna venye mtu ataniconvince eti nikuje sijui niamini nani nani. Mtu naamini kwa hii mission peke yake ni DCI Fred. But hakuna ofisa mwingine saizi atakuja ati nimwamini tu hivyo 100%. Hata Mtume alisema usiamini mtu yoyote yule. Guys, mnakumbuka design nani anaitwa aji Charles. Charles alituchezesha ingine ya ujinga after amefanya mission for 3 months na hakukuwahi kuwa na red flag na alikuwa anafanya kazi vizuri, but design jamaa aligeuka. He? Mimi hapa siko hapa mtu aniconvince eti oh, sijui unaona anafanya kazi nzuri. People do change na huwezi jua ni nini ilimleta, maybe alitumwa na Mwenyezi Mungu ama huwezi jua. So IPOA officer by the way wanafanya kazi nzuri for now, but I won't trust them. Sitawa trust cause tulitrust Charles mambo ikaharibika. So guys, iko hivi. Nani anaitwa Kibet? Kibet nakwambia jana alilala ndani. Sasa unajua shida ya Kibet ni moja, alijiona sana sukari. Freddy alimwambia you're going to regret, unatumika vibaya kijana. Hakuaisikia. Sasa saa hii ona guys, mkae mkijua kuna huyu nani, huyu gaidi anajiita Bravo. Mkae mkijua mtu alitoa Bravo kwa cell, OCS na Kibet. Na hiyo ilikuwa after Kibet mnakumbuka vizuri wakati OCS alikuwa sijui niseme aje, alikuwa amefungiwa kwa nyumba ya Dave kwa studio kule kwa choo. Mnakumbuka akiwa amefungiwa kule, wakati immediately Kibet alimkujia. Hiyo ndio wakati walitoka tu, na wakati walitoka wakawa na ile hasira juu ya nani Dave kumfungia kule kwa choo, na immediately walitoka wakaenda kurelease Bravo. I'm very sure Bravo alishukuru kwa hilo, maana hao ndio wanajua kila kitu. Since mliona Kibet aliadmit akasema walikuwa na Bravo but alikuwa released kwa sababu hakufanya makosa, it was just an attempt rape, lakini hakurape msichana, so aliachiliwa. So I'm very sure since Bravo alitetewa na OCS na Kibet akatoka ndani, wakatoa pesa, I think it was 60 million, but mi sidhani kama ni 60 million. Kuna ukore inacheza hapa kati ya Kibet, Bravo na OCS na OCPD. We don't know what is happening guys. Juu story iko very complicated, huwezi amini, huwezi elewa sometimes. Unajiuliza maswali, huwezi pata. So I'm very sure penye Bravo yuko, mi najua anapanga venye atakuja kurescue nani Kibet. Let us hope penye alipelekwa ni mahali penye pako salama na ni mahali penye pako fichi. Juu once watajua penye yako na hakutakuwa na msaliti. Juu guys, kama kutakuwa na msaliti then basi bado kuna shida. Juu unakumbuka OCPD na OCS kuna watu walishikana nao kadhaa ndio huyu Bravo atoke. Na ilikuwa wakati alitoka ilikuwa kiburi ya hali ya juu. So I'm very sure Bravo atakuja kumtetea. That's why waliweza wajaonekana kwa scene. That's why Kibet alikufa na ile kusema yeye hayuko ready kupigia nani OCS simu akuje, na yuko ready kusema kitu ingine yenye ajui juu kila kitu amekuwa alikuwa anakataa. Hakuna kitu yenye Kibet amekubali, mpaka hata video ziko as in kila kitu unaona, but anasema ni Photoshop. So I'm very sure waliongea, kuna meeting ilikuwa wamekalia, wamekaa meeting. I think kuna mtu tu ana leak information juu ukiangalia immediately walienda kwa that station of which hatujui kama ni station ama ni nini, mimi sijui. Wakati waliingia tu kwa station, imagine mtu wa kwanza kupata ni huyo Kibet. Alijua aje wanakuja? Juu akiingia hivyo walikutana naye kama anatoka huko ni kama aliwakutania ndiye akawasalimia. So kuna venye mambo iko. Let us hope guys, Kibet ameshikwa, but tuombe akuwe safe kwenye yako mpaka justice ipatikane kwa Obanda na justice ipatikane kwa watu wengine wale wamefanyiwa dhulma, wamefanyiwa mambo mabaya. Lakini kweli kusema tu kweli, Bravo na Charles wako kwa ground.
Na mnakumbuka Charles akiwa na kikosi chake na magaidi wake na ule mwingine anajiita Stano. Walifanya bidii sana kutoa Bravo. So I'm very sure Kibet ni kitu kidogo. Guys, muombe kusipatikane na ofisa mwenye atakula hongo. Unajua akikula hongo it's done. Kama walitoka, ni ukweli walitoka na 60,000, of which hatujui kama ni 60,000, 60 million. Hatuwezi jua. Juu hapa kuna kizungumkuti kabisa. Ukiangalia vizuri, Bravo alisema they have their own custody. Then ukiangalia design huyu Kibet ana behave, it's like hiyo police station kuna venye ilijengwa ni ya magaidi. So ukiangalia venye ana behave alafu kuja kuunganisha ati wanasema sijui oh alitoka na 60 million. Kuna venye mambo haiconnect. Kuna venye mambo haiconnect kabisa. Na kama alitoka, tuli expect maybe kuna maswali maybe yenye Kibet angeulizwa kama Bravo alitoka, juu ya maswali ndio siku alitoka namna gani, na alitoka kwa bond ama alitoka kwa fine ama ilikuwa aje ndio akatoka, vitu kama hizo sijasikia. Juu kama ningekuwa real mambo na kutoka huyu Bravo nani Bravo inafaa angeenda kotini kwanza, angeenda kotini, then kama ni kutoka wangesema atoke na bond ya pesa fulani, but tulisikia tu alitoka na 60,000. Then ukiangalia ile kubrag Bravo na brag, it's like done, hakuna kesi kabisa. Then mnakumbuka Charles aliambia Dave aje, niliwaambia mnacheza na nani? Ndio huyu mkubwa wangu nimemtoa, na hadi anamuita ango. Hadi amejifunza Kiswahili ya ukumbavu kule Zanzibar, Mavingumu amemfunza. Alimwambia Senior Dave, nilikupromise lazima nani Bravo atapatikana. So I'm very sure Bravo nani Charles alishikana na Stano ule gaidi, wakashikana na Kibet na OCS, Bravo akatoka. So I'm very sure guys, mkae mkijua si eti wakati wameshika Kibet mambo imeisha, bado ni kama ndio kwanza. Kama Kibet hatafichwa in case apatikane na OCS ama Bravo, hivyo ndio atatoka. Na mkumbuke akitoka story ya kupata Kibet itakuwa imeisha hivyo. Justice ya Kibet ya nini ya Obanda itakuwa imeisha hivyo. Kibet Obanda hata haipatikana na hata isema penye wako. Huyu jamaa wakati anaenda huko ndani inafaa finywe vizuri, aseme Obanda alirushwa wapi, ama kweli hatujui kama alikufa. Juu hao ndio walikuja na that idea kusema, walikuja na hiyo story ya kusema Obanda alikufa, but hatuko sure juu hatujaiona zile picha, vitu kama hizo hatukuona picha, but I think afinywe vizuri, atoe information labda penye walitupa Obanda, then wajue watamtafuta wapi, na kama amefichwa mahali. Juu mi akili yangu inaniambia maybe anaweza kuwa hajakufa, kuna mahali amefichwa, ama juu kina Bravo wanafanya kazi ya kung'oa kidney, inaweza kuwa hata huyu Kibet nani Obanda ako kwa territory ya nani, ya Bravo. Mnaweza sema Obanda alikufa, kumbe ako kwa territory ya Bravo, alikuwa kidnapped, maybe wana plan kung'oa kidney, kitu kama hiyo, huwezi jua guys. So tuombe kama ni ukweli Obanda maybe yuko hai, ama mi naomba tu akuwe hai. Kama huyu jamaa atashikwa afinywe vizuri, aseme penye Obanda yuko. Mi na sense hajakufa. Obanda anaweza kuwa ako kwa territories za nani? Za Bravo, penye Ibrahim yuko. Kumbuka Ibrahim ni ofisa, Obanda ni ofisa. So I'm very sure watu wako pamoja na wanateswa, wanapitishia mateso. Juu once ulikuwa unafunguka ukisema ukweli, wewe ukiwa ni askari kidnapped. Obanda hajakufa guys. Kuna kitu inaendelea. Mtu mwenye anafaa aseme ni Kibet. Na ni atasema kama amefinywa vizuri. Mi naaminia Freddy. Huyu wa IPOA officer siwezi sema namwaminia 100%, maybe wacha nimpatie 5% juu ni mgeni, unaona? So wacha tuone kama watashikana na Fred, wafanye uchunguzi tujue Obanda alikufa na kama alikufa yuko wapi, na kama alikidnapiwa yuko wapi. Anyway guys, thank you.